Na sisi Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Rais TAMISEMI tutasisitiza sana kwa watendaji walio chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ameridhia utoaji wa mikopo wa 10%. Mikopo hii Mheshimiwa Spika, lazima wananchi watambue kwamba ni wabunge hawa ambao wao wamekuwa wakiishauri serikali kuhusu utolewaji wa mikopo hii. Mikopo hii inapokwenda kwa wananchi wetu, kila jimbo, kila halmashauri, kila wilaya na kila mkoa, ni wabunge hawa hawa ambao ndio wamewakumbuka wananchi na kusisitiza na kuishauri serikali kuhusu namna bora ya utolewaji wa mikopo. Hapa tumesimama Mheshimiwa Spika, ninaomba tumpongeze na kumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, Rais wetu ameridhia utoaji wa mikopo. Rais wetu ameridhia utoaji wa mikopo. Rais wetu ameshauri namna bora ambayo yeye anatamani kuona kila Mtanzania katika kila jimbo akipatiwa mikopo ya 10%. Mheshimiwa Spika, naomba nitaarifu bunge lako tukufu kwamba ifikapo tarehe 30 mwezi Juni maandalizi ya kanuni yatakuwa yamekamilika, kanuni za utolewaji wa mikopo. Lakini pia ifikapo tarehe 10 mwezi Julai wataalamu wa TAMISEMI watafika katika kila jimbo katika kutoa mafunzo na elimu ya utolewaji wa mikopo hii. Na dhamira ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, mikopo hii iende ikamfikie kila Mtanzania katika kila jimbo, kila Mtanzania katika kila halmashauri, kila Mtanzania katika kila mkoa wa taifa letu hili. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ametamani na anatarajia kwenda kunyanyua uchumi wa kila Mtanzania, uchumi wa wanawake katika kila eneo la nchi hii, uchumi wa vijana katika kila eneo ya nchi yetu hii, lakini pia uchumi wa Watanzania wenye mahitaji maalum, wenye ulemavu kwa 2%. Mheshimiwa Spika, ni taarifu bunge lako tukufu, ni wataarifu wa Tanzania kwamba fedha tunazo za kutosha za utolewaji wa mikopo katika eneo hili. Mheshimiwa Spika, tunalo bakio la zaidi ya bilioni 307. Lakini katika makusanyo ya mwaka huu matarajio yetu ni kwenda kutoa mikopo zaidi ya bilioni 101.5, Mheshimiwa Spika. Na fedha hizi Mheshimiwa Spika tunazo. Matarajio yetu baada ya mafunzo, michakato ya utolewaji wa mikopo kwa halmashauri 10 ambazo zimetengwa kwa utaratibu wa kupitia mabenki. Halmashauri hizi ni jiji la Dar es Salaam, jiji la Dodoma, halmashauri ya manispaa ya Songea, Kigoma Ujiji, halmashauri ya Mbulu, Newala, halmashauri ya wilaya ya Chilima, Nkasi pamoja na kule Bumbuli na Siha. Mheshimiwa Spika, halmashauri 174 na zenyewe zitakwenda kupata mikopo kwa utaratibu ulioboreshwa zaidi. Dhamira ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, fedha hizi ziende kuwafikia Watanzania katika maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, nimalizie hili lingine la kuhusu vituo vya afya. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais alituagiza kila jimbo la uchaguzi kupeleka vituo vya afya. Maana yake Mheshimiwa Rais alielekeza majimbo ya uchaguzi 214 kila mheshimiwa mbunge apelekewe kituo cha afya. Mheshimiwa Spika, ni taarifu bunge lako tukufu, maelekezo haya ni amri ya Mheshimiwa Rais mwenyewe ambayo ametuelekeza Ofisi ya Rais TAMISEMI, amewaelekeza Wizara ya Fedha kuhakikisha kwamba vituo hivi vinajengwa. Na sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Spika, tutaanza sasa, wakati wenzetu wa Wizara ya Fedha tunaendelea mijadala, tunategemea kuanza ujenzi wa vituo vya afya. Na tayari Mheshimiwa Spika, ni taarifu bunge lako tukufu, tunazo zaidi ya bilioni 400 ambazo zitakwenda kujenga vituo vya afya, zitakwenda kujenga zahanati, tutakwenda kujenga hospitali za halmashauri zaidi ya 21, kujenga na kukarabati.
Kengele imeshagonga mheshimiwa.